Karibu na leo tuna ugeni mkubwa, huu ni ugeni mkubwa sana wa ndani.
Eh, kabisa. Wengi wengi huwa wanamsikiliza na huwa wanapenda kazi yake, na amewashauri watu wengi sana, wengi wamefanyia kazi na wengi wamenufaika.
Ndio. Yes.
Na katika kuonyesha kwamba hata yeye pia amepiga hatua, leo hii tupo naye hapa, anaitwa Robison Sisyani.
Mm. Naam.
Amekuja na tukio kubwa kweli siku ya leo. Robinson, karibu sana.
Nashukuru Kapanga, nashukuru sana kwa ukaribisho mkubwa kwa kweli, na kimsingi kitu ambacho kimetuleta leo ni
Ndio.
Mm.
jambo ambalo tunataka kutatua tatizo kubwa kwa jamii, na hasa unajua, mara nyingi kwenye ushauri wa bure tunakuwa tunazungumza jamani, tujiajiri, tujiongezee kipato na vitu kama hivyo, lakini namna sahihi sasa ya kwamba sasa nitajiongezea wapi kipato, na kitu ambacho nimekiona ambacho ni cha msingi kabisa, mwanadamu yoyote anaweza kakifanya au Mtanzania yoyote anaweza kakifanya kwenye mazingira yake ni kujihusisha na katika kilimo na ufugaji.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Sasa leo nimekuja na kitabu ambacho juzi Jumanne nilikuwa nasikia kwenye Kubwa Kubwa kwamba wakazi wa Mbeya wakilalamika kwamba wanafundishwa sana kuhusu namna ya kulima, kilimo bora na kadhalika, lakini swala la masoko hawapati elimu hiyo.
Kilimo, yes. Eh. Ndio.
Sasa leo mimi nimekuja na solution na kitabu ambacho ni mwongozo wa kuuza bidhaa za kilimo na ufugaji. Sasa hiki ni kitabu ambacho kitakupa dira au namna ambavyo unaweza ukauza bidhaa yako, namna ambavyo unaweza ukaliapproach soko.
Safi sana. Mm. Mm.
Na mara nyingi au kosa kubwa ambalo watu wengi wanalifanya ambao wanaingia kwenye hii tasnia hasa kilimo biashara, wanadhani kwamba faida wanaenda kuipata sokoni. Kumbe hapana, faida unaipata unaponunua, unapoanza kuandaa shamba.
Endelea na Robison Sisyani kwa dakika hizi chache. Robinson, naomba tuende moja kwa moja kwenye kitabu hiki ambacho umetuletea siku ya leo.
Ndio,
Cha kwanza naomba kufahamu kuna kitu gani hasa yule atakayenunua hiki kitabu ataweza kujifunza humu?
ndio. Naomba kwa mfano sahihi tu niseme kuna kitu ambacho nimekionyesha moja kwa moja, aina za masoko. Watu wengi wanafahamu aina ya soko moja kubwa sana, yale masoko ya jumuiya au masoko ya umma. Masoko hayo ni kama yale masoko ambayo kila mtu anaenda kupata bidhaa yake pale, lakini kuna aina ya soko ya pili ambalo ni soko binafsi ambazo mara nyingi zinamilikiwa na makampuni ya supermarkets pamoja na kadhalika. Sasa kuna soko pia aina ya tatu ambalo soko hilo wewe mwenyewe unalitengeneza. Kama unafuga kuku, unawezaje wale kuku wako ukaenda kuwauza wewe mwenyewe?
Mm. Ndio.
Kama una ng'ombe, utawezaje wale ng'ombe kwenda kuwauza wenyewe maziwa yake? Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo nimevionyesha ambavyo ukivisoma utapata mwongozo moja kwa moja. Kwa mfano pia nimeeleza saikolojia ya masoko ni ipi au saikolojia ya kibiashara, namna gani ambavyo uingie sokoni na mtazamo sahihi, kwa sababu vile ambavyo unaiona biashara yako katika akili yako ndivyo ilivyo katika uhalisia wake. Kwa hiyo hicho ni baadhi ya mambo tu ambayo utayapata katika hiki kitabu, na niseme tu bei yake ni nafuu sana. Bei yake ni shilingi 20,000 na unaweza ukakipata kwa kuweka oda yako kupitia namba 0653206053.
Rudia.
Namba yangu ya Tigo ni 0653206053.
Kitabu kinaitwaje? Title yake?
Mwongozo wa kuuza bidhaa za kilimo na ufugaji. Hii ni maalum sana kwa watu ambao wanataka kuingia huku katika kilimo biashara.
Na mpaka sasa kinapatikana wapi na wapi?
Mpaka sasa bado kinapatikana tu kwa baadhi ya maduka hapa mjini, maduka ya vitabu ukipita utakipata, lakini kwa maelezo zaidi tuchekiane kwenye hiyo namba ambapo utapata kila kitu kwa bei rahisi kabisa, shilingi 20,000. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa nini ambacho kinapatikana humu, na imani kitaenda kusaidia Watanzania wengi sana kufikia ndoto zao katika swala zima la uwekezaji, kwa sababu hii sekta imeajiri zaidi ya 60% ya Watanzania.
Naam.
Kwa hiyo mtu akiweka hapa hela yake, ama kwa hakika hatopoteza milioni yake kwa shilingi 20,000.
Mm. Mimi nitafanya mpango wa damu awapelekee wale jamaa wa Mbeya kule.
Sawa,
Yes.
Wakitumie hiki.
Nao wakipate wapate kujua namna masoko yanavyokwenda.
ni kweli kabisa.
Sawa, wengi mmekuwa mkiniambia kwamba tunatamani Robinson asikike sana, lakini kutokana na muda haiwezekani.
Mm.
Katika hiki kitabu utaweza kuyapata yote hayo ambayo huwa unatamani uyasikie.
Ndio.
Na sasa namkaribisha Bwana Mpoki atuzindulie kitabu chetu rasmi. Mpoki, njoo tukatie utepe hapa kwenye video hapa
Ehe.
Yes, kabisa.
tuonekane na sisi baadaye. Tuonekane hapa.
Kata utepe kama anavyokata mheshimiwa wenyewe.
Namna hiyo. Mheshimiwa amekata pale, wewe unakata hapa leo.
Yes. Mpoki amekuiva.
Mpoki anakata utepe. Asante kwa kusikiliza.